Habari gani mwana QTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa QTV. Godbless EJ Lema ameamua kumjibu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Steven Wasira. Steven Wasira amewaonya wale wanaotaka urais mwaka 2030. Godbless EJ Lema ameandika ujumbe ufuatao, anasema: wewe wanakuondoa hapo, wanasema huku mitaani tukutana nao huku kwenye nyama choma, halafu wanaweka mtu poa. Pia wanasema vibaya sana baba huku mtaani. Mimi nakwambia kwa sababu wewe ni mtu wangu, tumejuana zamani. Amen. Hayo ni maneno ambayo Godbless EJ Lema amezungumza. Na kifupi, Godbless EJ Lema anasema anamtahadharisha hapa Steven Wasira kwamba wamesema kwamba wanakuondoa hapo na wamesema huku mtaani tukikutana, wanasema hayo maneno hayo tukutana huku mtaani kwenye nyama choma, kwa mujibu wa Godbless EJ Lema anasema, lakini pia wataweka mtu wao hapo katika sehemu ambayo Steven Wasira ambayo yupo mtu wao poa, na akasema kwa vile ni mtu wa, kwa vile Steven Wasira pamoja na Godbless EJ Lema wamejuana zamani, ndio maana ameamua kumjuza mapema. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli katika mtandao wa Twitter kwenye chapisho la Godbless EJ Lema. Wa kwanza anaitwa Toby, huyu alishawahi kuwa mwanachama wa chama cha Chadema, lakini pia amehamia katika chama cha ACT Wazalendo kule. Anasema Mange, mwambie huyu mtu wako aondoe kesi ya Kaunya kwa asilimia, kwani asilimia 99 kashika mtu wako. Anamshauri hapa kitu ambacho Godbless EJ Lema anasema aongee na Steven Wasira kwa sababu kuna kesi ya Kaunya ambayo inaendeshwa huko, lakini asilimia 99 anashikiliwa na Steven Wasira. Lakini maoni ya pili yanatoka kwa Amantizi, anasema huyu mzee amekula mema ya nchi maisha yake yote hajui shida za hela. Lakini Hamenya anasema bora usingemwambia huyu. Lakini Karamba anasema usimshitue, acha wapunguzane wajinga hawa. Lakini Mwambe anasema kaka, kumbe tunakutana nao kwenye nyama choma. Ameshtuka kidogo. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo wameandika katika mtandao wa Twitter katika chapisho la Godbless EJ Lema. Jina langu ndio Keti, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.